Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha almubarakun, tushirikiane kwa umoja wetu, tuitembelee hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuangalieni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa ananihimiza mimi na wewe katika hili la kukithirisha taa mbalimbali katika masiku haya ambayo kwamba tulionayo, bali ananihimiza mimi na wewe kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Lakin wama adraka ma Lailatul Qadr, ni kitu gani chenye kukufahamisha wewe utukufu wa usiku huo wa Lailatul Qadr? Utukufu wake ni kama namna ulivyosifiwa na Al-Qur'anul Karim aliposema Allahu subhanahu wa ta'ala, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ibada yenye kufanywa katika usiku wa Lailatul Qadr ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko ibada zilizofanywa katika miezi 1000. Wallahi, mtu ambaye kwamba aliharamishiwa khairi kubwa kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwenye kuharamishiwa khairi za usiku wa Lailatul Qadr. Ni mimi na wewe kujitahidi katika mchana wetu na kumbembeleza Mola wetu subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba, kwa kukithirisha mara kwa mara, ya Rabbi niwafikie nikutane na usiku wa Lailatul Qadr. Ya Rabbi, ewe Mola wangu usiniharamishie mimi khairi za usiku wa Lailatul Qadr. Wallahi, Mola wetu subhanahu wa ta'ala akifahamu ukweli katika nyoyo zetu atatukutanisha wallahi na usiku huo wa Lailatul Qadr, kwani Mola wetu ni mkarimu wallahi, haombwi subhanahu wa ta'ala akakosa kujibu. Mola wetu hujibu wallahi kama namna alivyoahidi, ud'uni astajib lakum. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafuteni Lailatul Qadr katika masiku ya witri 21, 23, 25, 27, 29. Ni mimi na wewe kujitahidi katika masiku yote haya, hatujui pale itakapokupotelea, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watakao kuupata utukufu wa Lailatul Qadr. Hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Uhibbuka rabbi qawlan wa amala.